Taifa liko vipi vipi, hakikisha kwamba unaangalia habari, vile vile hakikisha kwamba uko na magazeti. Kwa hivyo niko katika gazeti la maeneo ya Tanzania. Tanzania kuna gazeti linaitwa Uhuru. Gazeti hili ni la Uhuru, lakini si ile Uhuru wetu wa rais mstaafu wa Kenya, but wanasema kwamba gazeti hili linaitwa Uhuru, na headline ya gazeti la Uhuru inasema kwamba Tanzania Rwanda zagusa mambo sita. Nitakuwa basi nakuelezea mambo sita yale ambayo yako pale hapo baadaye baadaye. Alafu pia katika the following headline unaangalia basi wanasema kwamba kidato cha sita kuanzia mtihani, wanasema kwamba watahiniwa 133,655 wanatarajiwa kufanya mtihani ya kidato cha sita unaanza leo huo mtihani hadi Mei tarehe 25. Vile vile huko Tanzania tukiingia katika gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi hili ni la Tanzania, ambapo wanazungumzia kuhusu ni mjadala uteuzi wa Munisi baraza la wawaziri. Ni mwanadada huyu anaitwa Munisi ambaye alikuwa kiongozi wa upinzani wa kwanza na kuteuliwa kabla ya kuhama chama. Vile vile tukisonga mbele tunasema kwamba makubaliano ya Rais Samia na Kagame. Vile vile kuna sintofahamu kwa wasichana wawili kutoweka huko Arusha. Hayo ndo yanayojiri huko katika taifa la Tanzania. Vile vile tusonge mbele katika upande wa Uganda. Upande wa Uganda ni nchi ambayo iko na Rais Yoweri Museveni, rais ambaye hivi karibuni aliweza ama hivi majuzi kunradhi, aliweza kuchaguliwa kama rais tena. Kwa hivyo tuangalie watu wa Uganda wanasemaje. Wanasema kwamba as teachers pay rise start July. Huko upande wa Uganda huko mambo ni mashallah. Kwa sababu gani? Walimu wanaongezewa mishahara. Tuongelee katika masuala mengine huko Uganda wanasema NRM invites 50 people from every district for five ama swearing in, for swearing in. Alafu vile vile kuna investment, NSSF agrees with Museveni on investing in roads. Vile vile wanasema kwamba kuna Nakasero to become an industrial hub. Kumbuka basi magazeti ya Uganda hivyo ndio yalivyo. Wana focus sana na maneno ya serikali. Ukiangalia pale wanasema kwamba URA suspends 6 senior officials. Kwa hivyo ni maneno ya Uganda haya, na kuna ni mambo ya elimu yako kipaumbele pale, na vile vile kuna swearing in ya Daktari Museveni ambayo basi itakuwa basi inaingia. Vile vile tuangalie katika magazeti lengine ya Uganda ambayo ni Daily Monitor. Katika gazeti la Daily Monitor wanaangalia historia ya mzee mzima Museveni. Wanasema kwamba Museveni at 40, from preaching Marxism to practicing capitalism. Kina akilioje. Lakini hiyo ni safari ya Museveni. Amekaa madarakani kwa zaidi ya miaka 40. Kwa miaka 40 nikiwa nimepata sahihi pale. Katika gazeti la Daily Monitor wanasema kwamba the trouble of UEDCL. Wanasema kwamba two top Uganda's electricity distribution company bosses were at the this weekend shown the exit amid of cocktail of high voltage technical operation and political issues that the energy utility has been battling for several years. Kwa hivyo kule Uganda ni kama jamaa wawili ambao walikuwa ni wakurugenzi wakuu katika ile kampuni ya kusambaza umeme kule inaitwa Uganda Electric Distribution Company. Wanasema kwamba walionyeshwa kalamu wakaambiwa endeni nyumbani, imetosha imetosha. Wanasema kwamba ndo matokeo ya kule Uganda. Vile vile ukiangalia katika gazeti hili hili la Daily Monitor utaangalia pale kuna ni kama maandamano hivi hivi, watu wamevaa shati ya white. Wanasema kwamba concerns over AI misuse as World Press Freedom Day is marked. Ilikuwa ni siku ya wanahabari hiyo. Turejelee hapa nchini Kenya. Turejelee hapa nchini Kenya ambapo tutakuwa basi na kueleza Kenya inasemaje. Unajua utaangalia tofauti ya magazeti ya Kenya na magazeti ya Uganda. Utaangalia basi magazeti ya Kenya kidogo wanasema maneno mengine mengine tutakuwa basi tunayaangazia. Tuangalie katika gazeti la The Standard. Gazeti la The Standard ni gazeti ambalo limekuwa kipaumbele katika kuzungumzia masuala ya hapa nchi. Kwa hivyo wanasema gazeti la The Standard wameweka picha ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wanasema kwamba Ruto's Bogeyman. Ruto's Bogeyman. Hii ni gazeti la The Standard, na vile vile pale katika gazeti la The Standard wanasema kwamba With Mount Kenya's voting bloc seemingly defiant towards President William Ruto's 2027 re-elections bid, Ruto's appointment have turned their anger and frustration on retired President Uhuru Kenyatta in what is becoming the norm. The Ruto administration has made Uhuru its punching bag. Whatsoever, it's under pressure from Kenyans to deliver on the promises in attempt to deflect attention. Kulingana na gazeti la The Standard, wanasema kwamba kumekuwa na atiati kati ya ile azimio la Rais Uhuru Kenyatta ama kunradhi, rais wa sasa Ruto kujaribu ku win back Mount Kenya, na pale pale wanasema kwamba inaonekana kwamba hawa watu wa serikali wanajaribu kumshambulia rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa sababu una zile hasira kwamba eneo la Mount Kenya halipo nao sana. Sisemi mengi, hilo ni gazeti la The Standard. Vile vile tukiongezea maneno ya mlima, tunaingia katika gazeti la Taifa Leo. Gazeti la Taifa Leo linaangazia masuala ya mlima Kenya. Wameweka pale picha ya Ruto, Rais Ruto, na katika ile headline yao wanasema kwamba mlima na uachia Mungu. Jamini, mlima na uachia Mungu. Anasema kwamba mlima na uachia Mungu. Huyu ni Rais Ruto ambaye alisema kwamba japo ufuasi wa mlima Kenya unateleza, Mungu atamrahisishia mambo kufikia mwaka 2027. Alizungumza haya akiwa huko Murang'a kwa mara nyingine baada ya kuzuru huko juma lililotangulia. Rais alifukia wapinzani wake akisema kwamba wanalojua tu ni uzushi na ukabila tu, akiamini kwamba rekodi yake ya maendeleo itamwokoa uchaguzi ujao. Kwa hivyo sijui kama kulingana na macho ya Taifa Leo, rais alisema kwamba ni sawa, ni kugumu, lakini Mungu atatenda. Asubuhi ya leo tu inatukumbusha kwamba tusisahau Mungu, tumgeukie Mungu kwa sababu kama wanasiasa wanarudi kwa Mungu, sisi ni nani? Tusonge mbele. Katika maeneo ya Kenya, hapa nchini Kenya bado tunaingia katika gazeti la The Daily Nation. Hasa gazeti la The Daily Nation, headline yake ya kwanza wameweka pale picha ya Rais Ruto na affordable housing. Alafu headline yao wanasema kwamba housing job role. Kulingana na gazeti la The Daily Nation wanasema kwamba kuna kizaazaa, a controversy has erupted over the number of jobs created under the Kenya Kwanza Administration Affordable Housing Program. Analysis of the new official data from Kenya National Bureau of Statistics suggests that President William Ruto and his officers may have overplayed the figures by a bigger margin. Kulingana na nikusomee tu haraka haraka, wanasema kwamba serikali inasema kwamba ime create more than 250,000 jobs. Wanasema kwamba ni the program has created over 640,000, kunradhi. Lakini according to the statistics ambazo zilitolewa pale na the Dr. George Obudho ambaye ni Director General KNBS, anasema kwamba kulingana na utafiti ambao ulifanywa ni kazi 77,000 pekee ambazo ziliweza kutengenezwa na mradi huu wa affordable housing. Vile vile wameweka sura pale ya Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata amesema kwamba yeye hatagombea tena na chama cha UDA ifikapo mwaka 2027. Ni taarifa ambayo tutakuwa basi tunaiangazia hapo hapo tena, na tutakuwa basi tunazungumzia na baadhi ya wanasiasa, viongozi wa wanafunzi ambao watakuwa wanatueleza kuhusu siasa hii pana ya Irungu Kang'ata. Vile vile wanasema kwamba Ruto admits Mount Kenya headache in 2027 polls. Sawa sawa, basi hilo ni gazeti la The Daily Nation. Tuingie katika gazeti la People's Daily. People's Daily inasema kwamba how Apex Court saved JSS school term. How Apex Court saved JSS school term. Inasema kwamba order setting aside decision to nullify employment of intern teachers days before studies resume means that over 40,000 tutors will be in class. Hii ni kulingana na gazeti la The People's Daily. Tutakuwa basi tunazungumzia masuala haya ya JSS. Kumbuka kwamba walimu wamesema kwamba hapo awali walikuwa wamesema kwamba hawarudi, wataenda kugoma kwa sababu wanataka kuingizwa katika ile ya permanent and pensionable, lakini serikali inakwambia, anasema kwamba lazima muende internship for 2 years. Kwa hivyo ni maneno tu ya walimu hayo, nitakuwa basi tunazungumzia hapo baadaye. Vile vile tumalizie na gazeti la The Business Daily, tuingie katika biashara. Masuala haya ya Business Daily anasema kwamba Ruto bets on housing, roads in Kenya shillings 4.8 trillion election budget. Wakizungumzia election budget wanasema kwamba ni ile budget ambayo itafanyika mwaka 2027, si ile election budget ile ya kupiga kura. Wanasema katika ile the last budget ya his first term, Ruto ameweka pesa nyingi katika ujenzi wa barabara, ujenzi wa stadium, ujenzi wa masoko. Kwa hivyo wanasema kwamba hii ni karata ya Rais William Ruto kujaribu kuwafurahisha wapiga kura ili apate muhula wake wa pili. Tutakuwa tunazungumzia hapo baadaye katika ile ambayo unaita newspaper review. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kutoka magazeti yetu. Tunataka basi tuingie katika habari. Kwa sasa tumetoka barabarani.